Wewe unatakiwa uwe upande wangu mimi. Naomi hawezi akatushinda sisi. Sijui unanielewa? Nenda kule kwa kina Alice ukanisaidie. Naomba ukaongea hata na mama yake ili mimi nisimpoteze mwanae.
Unanipa kazi ngumu. Ngoja, nitajaribu kama nitaweza, ila nikishindwa basi.
Sasa utashindwaje na mandevu hayo brother?
Umeanza dharau.
Huwezi kushindwa bwana Deusi. Mimi nashukuru sana.
Basi sawa.
Eh?
Niko ofisini.
Haya. Genius.
Acha wewe. Maganga na bado.
Mungu wangu, Mungu wangu.
Shikamoo.
Nimepangua hiyo. Huwezi kuniamkia kirahisi rahisi hivi. Kuna matatizo gani kuamkia? Una DNA yangu? Kujua mimi nina miaka mingapi? Halafu wewe unaonekana wewe sio mtu wa huku wewe. Wewe unaonekana sehemu fulani maji yaliko changamka changamko, si kawaida. Hata rangi yako hii utafikiri shoferi. Kama Beyonce. Yaani wewe unavyoonekana wewe si wa huku kabisa. Mimi nakujua, mimi si mwenye macho yangu ya mbele. Mimi mwenyewe sio huku. Sio kwangu kabisa huku. Ni kwenye survey zangu. Nimekuja kununua masaiti na nini, nitaka nichimbe mtu wa mafuta nipeleke mjini kwa mafuriko. Ndio niko hapa nimetulia kimya.
Nikusaidie nini?
Nikusaidie nini? Kufa kufana. Tia namba huko. Weka kumtochi huko. Nige kubomboli. Ndio nimemchokoza. Wewe vipi wewe? Hani anaende wapi huyu? Mbona kule kuna njia kama anaelekea njia hii? Takuwa kuna tobo lingine huko. Tokoza demu kama yule naye anakuwa mitihani.
Hivi wewe una nini? Babaji, umeingia na nani humu ndani?
Mimi sijaingia na mtu yoyote mke wangu. Nimekuja tu peke yangu hapa, nilikuwa nimechoka. Nimechoka kazi, si unajua kazi nimechoka sana, kama nichukue chumba nije hapa nipumzike kidogo, nipumzishe akili. Niko mwenyewe tu kama unavyoniona mke wangu. Yeah, basi umeona hata kuna nguo hapa mke wangu Mama G. Umeona kuna nguo ya mwanamke au nini au kitu chochote cha mwanamke?
Babaji, mpumbavu mwenzio yuko wapi?
Hamna mtu mke wangu.
Atakuwa yuko chooni.
Hamna.
Karibu.
Mama.
Jamani mwanangu. We Juliana. Kweli mwanangu? Za siku.
Salama mama.
Mwanangu umenitupa. Muda mrefu sijakuona. Haya, unaendeleaje?
Salama tu mama.
Mwanangu. Sina la kusema leo. Nimehemewa. Mwanangu nimekukumbuka. Kila nikikaa na kuwaza wewe na kufikiria tunasema jamani Juliana mimi nitamwona wapi? Mwanangu umepotea muda mrefu.
Basi mama.
Ngoja tuongee basi mama. Mke wangu, Mama G jamani.
Baji, wewe. Wewe mbwa wewe.
Mama G, mke wangu.
Niache.
Tuongee basi.
Baji niache.
Tuongee mke wangu. Achana naye mke wangu, njoo tuongee. Mke wangu Mama G jamani, achana naye mke wangu, njoo tuongee. Mke wangu Mama G jamani. Mke wangu.
Mke wangu.
Wewe mbwa wewe, takataka. Yaani nikikukamata wewe. Niache nakwambia.
Sikiza, ngoja basi mke wangu, ngoja.
Yaani na bado
Mama sikiliza.
nikimkamata. Unataka virusi vyako muambukize kila mtu. Unataka uambukize watu wangapi? Au ulivyokuwa navyo havikutoshi? Unataka vya aina ngapi?
Mke wangu.
Wewe.
Yaani wewe mwanangu hakuniacha mimi wewe jamani. Umepotea muda mrefu mwanangu. Eh? Kumbuka ni wewe ndio mtoto wenyewe ndio wewe mmoja. Mimi na nani mimi mwanangu na nani mimi? Ah. Yaani mimi hamna kitu ninachokumbuka mwanangu, vile vitu tunavyofanyaga vile mwanangu. Mara tumekaa kwenye sinia moja tunakula chakula chetu mimi na wewe. Mara yaani nimekumbuka kweli mwanangu.
Basi mama, usijali, niko hapa mama yangu.
Ah, eh?
Niko hapa mama, hata usijali.
Sawa mwanangu. Ah, jamani. Ni wewe kweli Juliana, kweli wewe kweli mwanangu. Ah.
Niko hapa mama, hata usijali.
Jamani twiga wangu, jamani twiga wangu. Ulikuwa Serengeti nini huko?
Kama ningekuja na maaskari wangekutoa wewe na sio Adrian. Ala,
Baba, sasa mimi nimefanya nini?
mimi naweza mambo makubwa na ya msingi ambayo umeyasababisha wewe yavurugike, eh? Halafu naniletea minor cases za Adrian. Adrian ananihusu nini mimi kwa sasa hivi, eh? Adrian akikaa hapa nyumbani nitapungukiwa na kitu gani? Mzigo mkubwa mkubwa nilionao hapa sasa hivi ni wewe ambaye umekataa kuolewa na watu wa maana, kiasi kwamba umesababisha nipate hasara zisizokuwa za msingi na kukosana na watu wa maana kabisa kabisa. Na
Baba, sasa kwani mimi nimekukosanisha wewe na nani?
leo hii Mawazo ananitaka niondoke kwenye jengo la ofisi. Unajua kwamba itanigharimu kiasi gani? Eh? Juza mkubwa, utakufa hujaolewa wewe.
Yaani mamkubwa, huu mtaa watu hata wabadiliki.
Kwa nini?
Yaani nimekutana hapo na lizee kabisa, jitu lizima mamkubwa. Yaani mtu kabisa awe na watoto wake na mke wake, yaani anaweza hata akanizaa mamkubwa.
Anafanya nini?
Eti si ananitongoza.
Eh?
Yaani hapo tu mamkubwa yani.
Ah! Sasa mtu mzima kama huyu anataka kukutongoza wewe mtoto mdogo. Anataka kufia mwilini au kitu gani? Yaani baba huko yanabadiliki sija yana matatizo gani? Yaani baba amejitumizia tena hapo ina wake zao nyumbani na watoto wanashindwa kuwalisha. Maisha magumu lakini bado hawaelimiki. Wanapenda mama wa mambo wanawake, wanapenda mambo wanawake hatari. Yaani huku ambaye hata anajiheshimu. Mume wangu mimi mambo kutongoza tongoza hana. Na mwili huu mwanangu ningepata mwanamume muuni, singekuwa sasa ningekuwa nishazima zamani.
Mamkubwa. Nishapata baba.
He? He, huyu hapo.
Mambo vipi Naomi?
Unataka nini?
Ninakuona ni mtu ambaye kama una mawazo sana, hauna raha, Na yule mtu ambaye anapitia vitu vigumu sana. Mimi nitaka nikushauri kitu Naomi. Naona ni vyema ukawa unasoma vitabu vya dini kama mimi ninavyopitiaga vitabu vya dini nikiwa na wakati mgumu. Napenda kukaa peke yangu, nasoma vitabu vya dini vizuri, vinasaidia kumweka mtu sawa. Unajua sipendi kukuona ukisononeka. Najisikia vibaya sana Naomi.
Adrian, nikuulize kitu.
Why not? Niulize.
Karibu.
Asante. Mchicha tayari nishaleta.
Haya sawa. Si umeweka ndani? Haya sawa. Njoo basi, njoo nikutambulishe. Tuna ugeni. Mtu hujawahi kumuona. Ndio leo unamuona, si ndio?
Jambo mwanangu.
Mwanangu ndo kama unavyoona hali ndo kama unavyoiona. Yaani nakwambia tuna hali mbaya mwanangu, maanake Yaani kama unavyosikia mchicha, mwanangu mchicha mpaka tumechoka. Hiyo michicha, undani mimi na mume wangu tumekuwa kama mbuzi. Maana mimi sasa hivi mwenyewe ninachofanya nafanyaje? Yaani mchicha wewe kama kidanganyo tu nipate ile chumvi. Mchicha na nini nakula? Mchicha naweka pembeni. Yaani tonge inaingia peke yake na mchicha unaingia peke yake. Mchicha naweka huko kama mbuzi. Kwa hiyo nikilala usiku na kwa yaani nikistuka natafuna. Nikitoka yaani kidogo kidogo mpaka unaisha. Wa uchungu, umekuwa wa uchungu mdomoni. Yaani huyu baba yako huyu amepambana pambana kwa kampuni nyingi. Sema ndio hivyo bado. Bado tunamuendelea kumuomba Mungu riziki bado hazijafunguka zile kubwa kubwa zenyewe zile. Lakini za michicha michicha mwanangu zinapatikana. Si unajua tena.
Mwanangu, huko mnakokaa ndo kunaitwaje huko?
Mimi nakaa Mbezi Beach.
Ha, Mbezi Beach.
Hivi kwa nini kipindi ambacho baba anakupenda wewe lazima anichukie mimi Adrian? Na akinipenda mimi yani lazima atakuchukia wewe. Kwa nini iko hivyo?
Unajua Naomi, mzee ni mtu ambaye hapendi mtu mzembe. Lakini pia mtu akiwa analegea legea anakuwa yupo upande wake. Pia unajua mzee ana akili sana, anajua kitu kizuri na ambacho sio kizuri. Kwa hiyo kiufupi anamjua mtu sahihi. Nikwambie kitu, mimi nimeambiwa maneno mengi sana ya kusingiziwa na mke wake. Lakini mwisho wa siku amekuja kujua kuwa mimi nilikuwa nasingiziwa.
Hivi kwa nini unamchukia sana Juliana? Au ulishawahi kumtongoza?
Naomi, punguza masiara bwana. Yule ni mwanamke wa kutoka na mimi? Kweli nakaa naanza kumtongoza Juliana? Acha utani bwana. Mimi sijawahi kumtongoza kabisa.
Yaani unajua nimekaa nikatafakari sana Adrian. Nahisi nyinyi mtakuwa na mambo yenu.
Unajua kuna kitu natamani sana kuwa mkweli kuhusu Juliana. Lakini ninashindwa ili nisije nikaonekana mimi mchonganishi. Kwa hiyo kinachotokea namwacha tu Mungu mwenyewe aamue.
Ni kitu gani hicho ambacho kinamhusu Juliana?
Kwa hiyo bahari nje nje. Ah, mimi nimepambana sana mwanangu, yaani kutafuta kazi kuyasukuma maisha. Pambani sana. Mbezi Beach kwenyewe nimefanya kazi. Nilianza na kazi ya security. Nilikuwa nalinda kule nyumba ya ndugu mmoja anaitwa Chiwawa. Kwa nalinda vizuri tu. Sasa siku moja kuna jamaa wakaiba masofa single room yote. Eti bahati mbaya akanisingizia mimi. Kaniambia eti mimi ndo nimechukua ya masofa. Sikukoma hapo. Nikaenda kufanya kazi kwa talimu ya daladala. Nilikuwa conductor. Jamaa zangu wa shift ya usiku waliiba jeki. Tanganyika jeki, walinitafuta. Eti wakanisingizia mimi, sijui na mkosi gani. Sasa na mkosi. Pale nikaachana nao, nikaona hizi kazi ya vyuma hizo zitakuja kunipiga na chuma kwenye utosi bure, nitakuja kupoteza Leo duniani. Nikaingia kazi nyingine ifanye kazi ya kuuza mkaa.
Yaani babako anapambana.
Pambana sana. Kaajiriwa kwa mama mmoja anauza magunia mkaa mengi. Nikaibiwa magunia 10 pale ya mkaa. Eti mimi eti tena. Yeye ndio kaniambia mimi. Nikaondoka. Napambana kweli.
Yaani babako anapambana kweli. Sasa bado tu mambo hayajafunguka. Lakini babako
Ah, mama, mimi nisiwaeke sana, na kikubwa kabisa kilichonileta hapa mama ni hicho. Mume wangu ameniagiza, kwa hiyo nimekuja tu kwa ajili ya kuwasaidia mama.
Kumbe. Ah. Mungu akuweke.
Mama, simu yako si unayo?
Naye mwanangu hii hapa hii.
Anayo.
Haya mama.
Anayo. Mwanangu na simu nzuri.
Asante.
Ndo shingapi?
Hii ilikuwa milioni 4 kipindi mume wangu ananunulia.
Do.
Milioni 4.
Ndiyo mama mkubwa.
Naomi, Juliana ni mchawi. Hii siri mimi nimekaa nayo muda mrefu sana. Unajua kipindi anakuja Juliana nilimkuta kabisa kwenye mlango wa mzee. Akifanya uchawi wake akiloga, afu yuko na fuvu la mtu. Yeah. Na hiyo ndo siri kubwa ya Juliana na mimi kugombana. Unajua nilivyoweza kumkuta kwenye hiyo hali, akakaa pembeni akaanza kunielezea kuwa mamake mkubwa amemfundisha uchawi. Lakini kwenu nyie huwa anasemaga yule mamake mkubwa alikuwa ni mganga feki ili tu msimgundue.
Milioni 4 mwanangu, mtu sana nunua kabisa nyumba hiyo. Tena na kiwanja kingine juu.
Yaani mke wangu nikwambia hata na fenso unazungushwa.
Mama mkubwa, hizi si tunanunuliwa tu. Nimenunuliwa tu mama mkubwa.
Hey.
Kwenye duka la Jumbe kimpelekea milioni 2.5 anakupatia.
Hey.
Mama mkubwa, angalia message kwenye simu yako.
Hey! Milioni 10 umenitumia mwanangu.
Mtoto anatufaa huyu.
Hey, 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 hey.
Mama mkubwa, hamna. Ni milioni 1.
Kwani milioni 10 na sifuri ngapi?
Milioni 1 na nukta.
Unanitisha.
Naomi, nisikilize, yule Juliana ni mjanja, yaani ni mjanja sana nikapitiliza, kwa sababu alikuwa ananielezea ni jinsi gani alivyoweza kumloga mzee ili ampende. Hicho cha kwanza. Lakini cha pili, pointi yake kubwa, akawa anataka mimi na yeye tuungane ili sisi wote tuwaroge nyie mfe, nibaki mimi na yeye ni muoe. Na anatumia kigezo cha kusema mimi na yeye sisi ni watu baki. Kwa hiyo kuniambia mimi kuwa mchawi nikamkatalia, kwa sababu mimi nasali, nampenda Mungu Naomi, nasali sana na muda mwingi nakaa muda mwingi chumbani kwangu najifungia kwa ajili ya kufanya maombi. Hiyo ndo vita ya mimi na Juliana.
Sasa mama mkubwa, niwahi nyumbani. Mume wangu aliniagiza tu nije nikuletee hicho chochote kidogo.
Mbona haraka sana? Unawahi nino?
Nawahi nyumbani, nimekuja tu kwa ajili ya kumsaidia mama mkubwa hapa.
Tupigi pigi stolo kidogo tujichange, tupigi pigi stolo jamani. Kwa unafikiri chikepo kunyanja kumwochi mbalimbali inatoshi hiyo. Mke wangu, wewe tupigi pigi stolo eh? Usiondoki. Mke wangu, si msibali ondoke yo. Fanya mpango mnyenge nyenge, tupigishe pigishe story. Mimi nikafanya mipango. Hela hiyo, sawa. Unaona ngeke una hela milioni 4. Haya tupige pige story. Mimi nakuja. Nikufuatilia madile.
Usisahau basi kumchukua na mapapai kama utapata. Maisha huku mwanangu vipi manake? Yaani.
Ah, napambana mamangu.
Kweli unapambana.
Na ndio maana nilikuwa natafuta maji ya baraka ili mradi tu kuweka ulinzi, la sivyo angetuua wote Naomi. Mimi nasali Naomi, nasali mimi sana Naomi.
Kumbe ndio maana kipindi kile nilikuta pale mlangoni.
Ewa, sasa kipindi kile mimi nilikuwa naweka ulinzi kwenye hii nyumba. Yale maji ya baraka yalisaidia, la sivyo wote tungekufa. Kwa sababu mwisho wa siku ataka mfe nyie ili mimi nimuoe, lakini angeniua hata mimi, ana roho mbaya yule. Hey. Huwezi ukanielewa Naomi. Huwezi ukanielewa.
Yaani mshauri wangu, kitu kilichonikuta leo ndugu yangu nikikwambia unaweza ukamwaga machozi hapa ukashangaa ndo alinikuta mie.
Kitu gani tena mbona unaanza kunichanganya?
Udugu, acha tu nikwambie. Maana nikikaa nalo koni litaniua.
Kuna nini?
Tajiri sikaniponza leo ndugu wangu.
Tajiri? Tajiri yupi tena huyo?
Bosi wake Baba Idi.
Vipi?
Ulimwamini akasaliti, ukasamehe, akafanya tena na tena na tena.